Huyu hapa kauliza, hivi ni kweli ume unakuzwa? Ndiyo, dawa ipo ya kukuza, lakini inatakiwa upate dawa atakayekwambia ya kuchanja, atakayekwambia ya kuchanja na kunywa na kupaka, huyo mkweli. Ila atakayekwambia eti ni ya kunywa alafu nakuza au ni ya kuchua tu huku inakuwa, huyo kakupiga. Na kuahidi ni uhakika, zipo na 100%. Ila angalia tu wewe. Kaka, naomba dawa ya kurudisha kumbukumbu. Jamani, wale mnaosahau sahau, wale ambao hamkumbuki ya jana, wale ambao ukifanya kitu muda huo huo dakika mbili nyingi umesahau, hakikisha unatafuta rozi tunda. Rozi tunda ni vimbegu fulani vipo kama karango, unatumia kutafuna. Hakikisha unaenda duka la asili mpaka supermarket vipo, nenda kanunue, unakuwa unatafuna. Vile ni vizuri sana kwa kurudisha kumbukumbu. Kama Dr. Emmanuel, msemo wangu ni ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow akaunti hii ili kujifunza vitu vingi, bado vinakuja vipo vingi sana. Hakikisha una comment unasumbuliwa na nini pia, ili nikuelekeze muda huu huu dawa. Ni uhakika 100%. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0765307241. Uzuri bwana wa miti iliyotuzunguka, kila mti ni dawa. Haya sasa, kama kwa mfano sasa hivi una misuli unakuta labda imekulegea, unajikuta mwili hauna nguvu. Siku hiyo zunguka zunguka, kutana na nyasi hizi hapa, hizi hapa. Utakapokutana nazo, ng'oa mizizi yake, chemsha, kunywa, utanipa mrejesho. Ni mizuri sana kama hujisikiagi nguvu muda mwingine unaumwa umwa hovyo, yani unajisikia sikia maumivu maumivu, mwili kuregea legea, hujisikii. Tumia hizi nyasi kama unavyoziona. Sasa mizizi yake chemsha, yale maji yake kunywa, ni nzuri sana sana sana. Hii hapa mimi kama Dr. Emmanuel nawaumbua tu, nawaonesha dawa jamani. Alafu nashindwa hata kufollow akaunti hii. Mimi nawaelekeza dawa na bado vitu vinakuja vingi sana. Wewe tulia tu. Haya sasa, leo nimekuletea mti mwingine huu hapa ambao nimewahi kukufundisha kuwa ni haudondokagi mchana, unadondokaga usiku. Sasa leo nataka nikufundishe dawa nyingine kupitia mti huu huu. Ni kiboko sana kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya upumuaji kama kifua. Dawa ni hii hapa. Utachukua mti huu hapa kama unavyoona, una miiba kidogo. Sasa wewe utakachokuchukua, utachukua hiki hapa. Baada hapo kichome. Ukishakichoma yale majivu yake, yale majivu yake, yale majivu yake changanya na asali, tumia kulamba kwa wewe mgonjwa wa maradhi ya upumuaji. Utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Dawa ni hii hapa, sijui umenielewa? Dawa ni hii hapa. Ingia YouTube uangalie namna ya kuweza kumvuta mwenyewe mpenzi wako. Ingia YouTube, angalia video nzima ipo YouTube. Ingia support, hakikisha una subscribe jamani. Kama Dr. Emmanuel bado nawaletea tiba nyingi sana. Sasa hivi nimewaletea YouTube kwa ajili ya wewe ambaye unahitaji kumvuta mpenzi mwenyewe. Ingia. Oh, mimi nilikuwa naomba univutie mpenzi. Haya sasa, kazi ndo hizi hapa. Kama unavyoziona namna ya kufukiza. Una duka, una biashara yoyote ambayo unafanya, unahitaji kuchangamke. Umeona? Unaelewa? Unahitaji kuchangamke, ndio hivi namna hii. Umeona? Biashara, mvuto, mapenzi, unahitaji kuchangamke. Changanyiko huu hapa. Fusho.